Tunawapongeza wakulima wetu leo, kazi yao kubwa wanayofanya mashambani, toka asubuhi jembe liko mkononi, tunawapongeza.
Mtazamaji, kama tunavyofahamu kuwa leo ikiwa ni siku ya saba tangu kuzinduliwa kwa maonesho ya Nane Nane, na maonesho haya yakiwa yanalenga wakulima moja kwa moja. Hivi sasa hapa tunaye Daktari Mshindo Msolla. Huyu ni mkurugenzi kutoka idara ya kilimo katika kampuni ya mbolea ya Minjingu.
Kwa hiyo tuna mbolea sasa ya mazao mengine yote, tuna mbolea ya kahawa ambayo tumezalisha baada ya kufanya kazi na watu wa TaCRI. Tuna mbolea ya tumbaku tumefanya kazi na Torita. Tuna mbolea ya chai tumefanya kazi na Twiti Mufindi. Tuna mbolea ya pamba tumefanya kazi na Ukiriguru. Lakini ya pamba hii kwa mfano, nitoe tu mfano, ya pamba imeweza kuongeza uzalishaji wa pamba mpaka mara 10.
Umesikia ile ya juzi.
Yes, kwa sababu kwa kawaida wastani wa uzalishaji kwenye pamba ni kilo 300. Sisi wakulima wote waliotumia mbolea zetu wamepata kilo 3,000 physical. Na huyu mkulima aliyepata mwaka jana hapa trekta, mwaka huu anategemea kupata kilo 4,000 kwenye ekari moja kwa mifuko minne ya mbolea. Kwa hiyo ni hatua kubwa, na labda jingine muhimu ni tunazalisha mbolea nyingine ambayo itakuja ya nane kwenye kukuzia. Walio wakulima wengi wanatumia SCA. Ukienda Ruvuma, Songwe, Iringa, Njombe, kama una SCA unakuwa hujauza mbolea. Lakini wakulima wote wanakuambia SCA ni mbolea nzuri isipokuwa inachosha ardhi. Kinachochosha ardhi kwenye sayansi ni wingi wa madini ya sulfa. Kwa sisi tumetengeneza, sababu sulfa, sisi tumetengeneza mbolea nyingine ya SCA. Itakuwa sokoni nafikiri baada ya mwezi mmoja. Tulichofanya tumebakiza asilimia 21 ya madini ya kukuzia, ila kwenye sulfa tumeweka 12. Kwa sababu the maximum a plant can take ni 12. Kwa hiyo udongo, ardhi itabakia haina remain. Kwa sababu ile inayobakia kwenye SCA ya kawaida, ile SO4 inachanganyikana na maji na kuwa sulfuric acid, tindikali, na ndio maana shamba inachoka. Kwa hiyo tumetengeneza mbolea ya SCA hiyo ambayo itakuwa na punje moja ina virutubisho vinne. Ina nitrogen asilimia 21, ina sulfur asilimia 12, ina phosphorus asilimia 10 na madini ya kunenepesha asilimia 15. Mtu akisikia Minjingu ajue kwamba ni mbolea ambayo kibebeo chake ni mbolea ya asili. Ajue kwamba ni mbolea ambayo ni salama kwenye matumizi ya ardhi yake, afya yake ya udongo. Ajue pia ni mbolea ambazo zinampa mkulima uwiano wa virutubisho kulingana na mahitaji ya zao na afya ya udongo. Kwa hiyo ni mbolea ambazo zinaendana na mahitaji halisi ya afya ya udongo pamoja na zao husika. Kwa sababu tuna mbolea aina nane kutoka kwenye mbolea moja ile ya asili. Kwa hiyo tunajitahidi sana kuzalisha mbolea kulingana na zao ambalo linatakiwa na hali ya afya ya udongo ilipo. Kwa hiyo ni mbolea salama. Wakulima wengi wanatumia mbolea ya SCA, lakini wengi ukiongea nao wanakuambia ni mbolea nzuri lakini inachosha ardhi. Kinachochosha ardhi ni kwamba ni wingi wa madini ya sulfa iko asilimia 23, na mmea unaweza kuchukua kiwango cha juu asilimia 12. Kwa hiyo sisi kama kampuni ya wazawa tumetengeneza SCA mpya ambayo itamuongezea tija mkulima, lakini ardhi yake itakuwa salama. Kwa hiyo tumebakiza asilimia 21 ya madini ya kuzia asilimia 21, lakini tumeweka sulfa kutoka asilimia 24 tumeweka 12, ambayo ina maana mmea utatumia karibu yote. Lakini pia tumemwongezea mkulima asilimia 10 ya mbolea kupandia na asilimia 15 mbolea kunenepesha. Kwa hiyo tunaenda kulingana na hali ilivyo. Lakini kubwa zaidi jingine, tunatumia ramani na taarifa za udongo za Wizara ya Kilimo, lakini pia na sisi wenyewe tunafanya kazi hiyo ya kuangalia hali ya udongo. Kwa mfano, wakulima sasa hivi wa mpunga wa mikoa ya Iringa na Mbeya tumewabadilishia matumizi ya mbolea kwenye zao la mpunga. Mwaka juzi na mwaka jana tuliwaambia watumie mfuko mmoja wa mbolea yetu ya nafaka au DAP Plus na mifuko miwili ya mbolea kuzia Kani Plus. Kwa sasa mikoa ile miwili kulingana na ile afya ya udongo wao kwenye maeneo ya mpunga tumewabadilishia, wanaanzia kupandia nafaka ambayo ndio DAP Plus, mkuzio wa kwanza wanatumia NPK chai na mkuzio wa pili wanatumia Kani Plus. Kwa hiyo tunaenda kulingana na yale ambayo yanajitokeza.
Sisi tunaweka nukta hivyo kwa muda huu, lakini matangazo yetu ya moja kwa moja kutokea katika mabanda mbalimbali hapa Nane Nane bado yanaendelea. Mimi ni Alfred Blaya kwa niaba ya mwenzangu Humphrey, bado tunaendelea kuhakikisha kwamba unapata kila kitu kinachotokea hapa katika viwanja vya Nane Nane.
Tunawapongeza wakulima wetu leo, kazi yao kubwa.
Wanayofanya mashambani, tangu asubuhi jembe liko